Sanaa na michezo, na hii ni pamoja na kuyalinda maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli hizi. Jambo la nne, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ishirikiane na Wizara ya Maliasili na Utalii kuhifadhi, kutunza na kutangaza tamaduni za makabila yote ya Tanzania kupitia utalii wa kiutamaduni, cultural tourism, na kutoa nafasi kwa makabila yetu hapa nchini kuonyesha tamaduni zake kwenye chakula, dawa za asili, mavazi, makazi na aina za ngoma na burudani zake. Aidha, naagiza kila mkoa uweke utaratibu wake wa kuendeleza utamaduni wa mkoa huo kama sehemu ya utalii wa kiutamaduni. Jambo la tano, kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais wakati alipowaita Ikulu Serengeti Girls Julai mwaka huu, Wizara hii ya Utamaduni na Wizara ya Fedha ziendelee kujadiliana juu ya namna bora ya kuongeza bajeti ya wizara ili shughuli muhimu zitakazochagiza ukuaji wa uchumi na ajira kwa vijana kupitia sekta hizi za burudani zisikwame. Na kwenye hili, Mheshimiwa Waziri, ninataka ripoti au taarifa suala hili limefikia wapi kiutekelezaji, na naomba taarifa hii nifikie kabla ya Disemba 30, kabla ya kufunga nusu mwaka wa fedha. Jambo la sita, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ninawataka mshirikiane na wadau husika kuendelea kutoa elimu na kutafuta namna bora ya kutatua changamoto zote zinazohusiana na haki miliki, haki shiriki, mirahaba na mikataba katika sekta ya utamaduni na sanaa kwa ujumla wake. Leo maagizo mengi kayafanyie kazi. Jambo la saba, tamasha hili la Bagamoyo liendelee kuboreshwa kila mwaka, lifikie hadhi ya matamasha mengine makubwa duniani. Jambo la nane, ninaitaka wizara itoe kipaumbele kwenye kuendelea kukitangaza Kiswahili duniani, kuanzisha kituo cha taifa cha sanaa cha watoto na vijana wenye vipaji ambao hawapo kwenye mfumo rasmi wa elimu. Narudia, Mheshimiwa Waziri, kuanzisha kituo cha taifa cha sanaa cha watoto na vijana wenye vipaji ambao hawapo kwenye mfumo rasmi wa elimu. Lakini pia kuanza ujenzi wa jumba changamani la uzalishaji wa filamu na pia kuanzisha shule maalum ya kukuza vipaji vya wanamichezo. Tumezungumza muda mrefu juu ya Sports Academy, sasa litekelezwe. Na mwisho, pamoja na maboresho yaliyofanyika, tamasha hili liendelee kuzingatia masuala ya muungano. Mimi ndio waziri wa muungano, kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, uhakikishe vikundi vya sanaa nyingine zaidi kutoka Zanzibar na sehemu zote za Tanzania bara vipate nafasi katika tamasha hili. Mimi naamini mkitekeleza haya, tutapiga hatua kubwa sana katika kutangaza na kubidhaisha sanaa na utamaduni wetu pamoja na kukuza sekta ya michezo katika taifa letu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Napenda sasa nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru kila mmoja aliyetimiza wajibu wake.